Wachezaji wetu wa ndani wanaofanya vizuri tuwape platform the same kama ambavyo tunawazungumzia wachezaji wa kigeni.
Wa nje.
Umeelewa? Na sababu ya kuwazungumzia wachezaji wa kigeni ni kwa sababu tayari inavyoonekana hitaji la our Kurwa na Doto wanataka kusikia habari kwamba mchezaji ambaye sio Mtanzania ndo kasajiliwa, mchezaji ambaye sio Mtanzania ndo anatajwa, wao ndo furaha yao. Kwa hiyo na wao inafika muda wanapitiwa, lakini ni jukumu letu sisi kuwaelimisha na sio tu kuwapa burudani muda wote. Tuwaambie kwamba Kibu Dennis ni local player ambaye anakidhi vigezo vya kucheza labda kwenye hizo nchi ambazo wachezaji wengine wanatoka kuja huku, si ndio? Nao wanaokuja huku wanakuja kutafuta fursa. Sawa. Kibu kama ulivyosema, kwa jana ndo alikuwa mchezaji bora wa mechi ya jana. Sio tu goli alilolifunga, lakini contribution yake.
Yeah.
Unajua kuna wachezaji ambao inategemea unavyoangalia. Kwa mchezaji ambaye ili awe bora ni mpira uwe kwenye mguu wake mara nyingi, na kamera huwa zina tend kufuata movement ya mpira unapoenda.
Yeah.
Kwa hiyo manake kwamba mchezaji ambaye uwepo wake uwanjani au eneo analocheza linampa faida ya mpira mpira kuwa eneo lake mara nyingi, ataonekana sana kwenye screen, ataonekana sana kwenye macho ya watu wanaoangalia mechi uwanjani, kwa sababu leo wengi wanafuata movement ya mpira unapoenda.
Kutembea mara nyingi. Yeah.
Lakini kuna wachezaji ambao ni invisible, hawaonekani wakiwa kwenye yale matukio ya mpira unapokuwa. Wao wanakuwa kwenye matukio yale ya kiufundi, anakimbia muda wote.
Yeah.
Kwa mfano kama Kibu, mwangalie work rate yake ni kubwa, yani all the time anafanya pressing, si ndio?
Yeah, iko juu. Iko juu. Yeah.
Anakimbia huku, anakimbia kule, eneo analocheza anakaba. Kwa hiyo na mwalimu anavyotaka watu wa mbele wale wa press muda wote, si ndio? Ni nadra sana kuona ukimwona kwenye mpira na anapiga vitu. Kwa hiyo ndio maana inawezekana watu wengi hawaoni. Lakini watu wakati hawa nini wanahitaji kwenye midfield, Chama kwa mfano kama Chama.
Viungo.
Chama is very popular kwa sababu mara nyingi mpira uko kwake, si ndio?
Mara nyingi mpira uko kwake.
Na yeye mwenyewe anajua namna ya kucheza na akili za watu, si ndio?
Ana namna zake.
Umeelewa? Kwa hiyo all in all, mchezaji kama Shabalala, si ndio? Amecheza vizuri jana.
Yeah.
Ila sikumuona Gadiel Michael, nilimfuatilia sana kwenye pre-season, alikuwa fantastic, si ndio? Kwa hiyo mechi bado zipo nyingi zinakuja. Simba na wenyewe unaweza kukuta baada ya ushindi wa jana dhidi ya St George wakasahau kwamba ilikuwa ndo mechi ya kwanza ambayo ilikuwa inawaunganisha wachezaji wao wote kwa wakati mmoja kwenye changing room au kwenye mkutano wa pamoja, kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwepo hapa kwa ajili ya timu ya taifa, si ndio?
Timu ya taifa ya.
Kuna mchezaji kama yule Robert Lewandowski ndio kwanza jana nafikiri
Deja.
Lewandowski yule mzungu Mserbia. Ndio Lewandowski anaitwa Lewandowski Tanzania.
Lewandowski yule ndio mara ya kwanza nafikiri alikuwa anakutana na wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo ushindi ule usiuje ukawafanya kwamba yani mashabiki wakatengeneza imani kwamba timu yao ni bora kuliko nani zote, kwa sababu kuna ndo mara ya kwanza wiki hii nafikiri ndo wanakutana wote, wanaanza kutengeneza sasa ile chemistry na kutengeneza
Ndio wote sasa.
Yeah.
coordination kama timu, si ndio? Kwa hiyo hizi mechi nzuri zilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa na kuweka sawa, then msimu ndo unaendelea.